Kuliko vile angetarajia. Kuna wengine hula sana na hawezi hata kunona, wanakaa kama sasa hawajapewa chakula. Kwa hivyo hata kama napeana maoni, kwa maoni obviously kama mtu ni mnene sana, huwa haonekani vizuri.
Ni vile mtu pia anafikiria kwa akili yake. Unaweza kuwa anatembea aone umemwangalia, wewe hata si yeye ulikuwa unaangalia, lakini kwa sababu yeye ni mnene anaenda akisema, ai, na huyu kwa nini ananiangalia?
Unaweza pata au watu wanapitia mambo mengine magumu sana, hawawezi pia wao wako na issue na hiyo weight yao, na watu hawawezi disclose kwa mtu kwa sababu kila mtu labda anamuita mnono nini, unajua.
Kuwa mnono na ndoa it's not a challenge, and I wouldn't think of it as a negative thing. It shouldn't be a reason for me to look down on that person. If we are good to go, that's it.
Unajua haya ni maumbile, na kulingamana na vile ambavyo mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, nafikiri iwe wewe ni mwembamba, iwe wewe ni mnene, ama labda iwe pengine uko 50-50, kulingamana na vile ambavyo umeumbwa wewe, yani uko sawa.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Kimasomaso. Mie bado ni wako Lofty Matambo, niko na DJ Mzito, niko na Momo ukipenda Janet Wamboi na vile vile mshauri wetu Dan Mugera. Hebu twende katika kiwambo chetu hapa tuangalie katika la kujuzwa jameni, ni yapi ambayo unafaa kuyafahamu kuhusiana na uzito. Na uzito kupita kiasi, ama maradhi ya uzito kwa kimombo obesity, ni hali ya kuwa na mafuta mengi zaidi mwilini ambayo ni hali huchukuliwa kuwa hatari kiafya ama hatari kwa usalama, na hupimwa kwa kugawanywa kwa uzito. Uzito kupita kiasi ukipenda obesity hupimwa kwa kugawanywa kwa uzito wa mtu kwa kilo mraba wa urefu wake. Naam, sijui kama unanielewa. Uzito wako kwa kilograms unagawanywa na urefu wako kwa meters squared, yani mita mraba. Ukigawanywa utakayopata ndio utajua your BMI, body mass index. Ile ndio itakujulisha kama wewe umzito wa chini, kadri ama kupita kiasi. Nitakuonyesha mfano, tusonge mbele. Naam, kwa mfano ukishagawanya nilivyokuelezea, uzito wa chini ni 18.5 kwenda chini, that's body mass index ndio hiyo. Uzito wa kawaida ni 18.5 hadi 24, alafu uzito kupita kiasi ni 25 hadi 29, alafu uzito wa maradhi yani obesity ni 30 na zaidi. Kwa hivyo ukichukua uzito wako kwa kilograms ugawanye na urefu wako kwa mita squared, mita mraba, jibu ndo hilo. Naam, ya mwisho katika hali ya kujuzwa, hali ilivyo ni kwamba uzito kupita kiasi umeongezeka maradufu ulimwenguni kutoka mwaka wa 1980, na inasemekana kwamba watu wote duniani, watu bilioni 1.9 ulimwenguni wana uzito kupita kiasi kati ya wale bilioni 7. Kwa hivyo ndo hayo mambo ya uzito. Sijui wasemaje katika Twitter nimekuuliza swali kwamba je, unadhani kwamba uzito kupita kiasi huharibu muonekano wa mtu na vile vile kuathiri mahaba ama mapenzi? Naam, katika Twitter kuna moja hapa nani Kimasomaso hashtag kwa matatizo wangu uzito sio kikwazo bwana, ni ile tu afya ya mtu. Huyu ni Jacob Abere katika Twitter. Vile vile mbili za mwisho, DJ Mzito ni mkali sana, napenda sana ukarimu wake. Mnene au mkonde wote wako sawa mbele za Mola. Asante sana. Ya mwisho anaitwa Omorisia Chakobo anasema mjadala mkali sana, hata mimi pia naona uzito hauna tatizo lolote. Hashtag Kimasomaso, ni usome ujumbe wako. Naam, katika hali ya kumalizia Dan, mimi nilikuwa naona niende kwa mkuu wangu wa kitengo Joe Wageyo nikazungumze naye amchukue Momo kama mtangazaji amesema yuko tayari, lakini anaogopa awe msomaji habari.
Naona mutaongeza akipata ule ujasiri na hadhi yake iwe sawa, awe tayari. Mimi naona basi watu wote siku ile Momo atakuwa anasoma habari Kenya nzima, Itakuwa yaja kwenye runinga ya KTN.
Naam. Toa maoni yako ya mwisho. Hebu tumalizie na kauli yako ya mwisho katika hali ya muonekano.
Kauli yangu ya mwisho ni hii. Kama unaona uzito wako unakutatiza akili na unaona ya kwamba unakugandamiza na kukuletea matatizo mengi, basi anza kutafuta mbinu za kurudisha chini.
Naam.
Na pia vile vile kama ukienda katika vituo vya afya na wakuambie pia uzito wako unaweza kukuletea matatizo kulingana na ile inaitwa high blood pressure na nini, basi ni heri wewe uweze. Lakini kama unajiona uko sawa na kila kitu umepimwa uko sawa na hadhi yako haijaathirika kwa sababu ya hiyo, songa mbele.
Naam. Momo, huwa unafanya mazoezi kukata uzito?
Yeah. Mi walk, mi hupenda kuwalk sana. Na mazoezi ya hao, kufanya job hivi hivi, sitakangi kukaa hivyo.
Hizo za tosha. Hebu tumalizie. Je, unaona kuna mwanaume atakuja kupenda jinsi ulivyo na kuoe?
Wengi wao unifuatafuata, wengi.
Wanakurushia ndoana.
We, lakini naona tu wanani enjoy tu, wanataka kujua big mamas wako aje, you know.
Wakoje? Hivyo hivyo tu.
Ehe.
Wacha tumalize hapa kwa DJ. DJ, maneno yako ya mwisho, hali yako, utaendelea kwa hivyo ama utatamani kupunguza muonekano wako utatatizika jinsi ukiendelea kwa hivyo kama DJ?
Aha. Kan kupunguza ni kidogo tu. Ile tu kidogo tu. Lakini si ati nina tatizo nayo, sina tatizo lolote.
Tamko la mwisho.
Yeah. Kitu naweza penda kuambia watu ni ujipende jinsi ulivyo, sababu waweza badilisha mwili wako ama kitu chochote. Saa ingine hata si uzito. Saa ingine maybe watu wanaona mimi si mrembo, wanaenda wanajibleach, wanakuwa mweupe. Unaona nini? Mbele ya Mungu, Mungu anakupenda vile ulivyo.
Vile ulivyo.
Na usibadilishe sababu ya watu, sababu watu leo watakupenda, kesho watakuchukia. Leo watakufurahia, kesho hao ndio watakuwa wanakurushia mawe. Kwa hivyo wewe jipende wewe mwenyewe kwanza.
Asante sana.
Hiyo ndio inaanzia mwanzo vile.
Wanasema zuia uzito, DJ Mzito. Shukran sana, kimekuwa kipindi Kimasomaso. Mie wako Lofty Matambo, wageni wetu DJ Mzito, Momo pamoja na Dan Mgera. Imekuwa safi sana. Tunafanya kimbwanga alafu DJ Mzito atatumalizia na mziki. Tuangalie jinsi wa Kenya wanavyopenda kufanya vitu kwa maajabu maajabu. Kwengine wanafikiria ni hali ya kuwa na mila na desturi mbalimbali, lakini hebu angalia, mimi nilishindwa huku ni wapi? Angalia kimbwanga hicho niambie ni kaunti gani hii kimbwanga hichi.